Kasisi wa kanisa la Katoliki parokia ya Mutoma, eneo bunge la Butere, kaunti ya Kakamega, Leonard Nyongesa amewarai wazazi na jamii kukumbatia elimu ya wanao na kuhakikisha kuwa wanawapeleka shuleni kupata elimu ili waweze kunufaika siku za usoni.
Yoyote anaposoma basi anakuwa huo mwerevu na anaweza kuangalia maisha yake ya baadaye. Kwa hivyo wazazi wengi wakiinvest katika elimu na elimu ikuwe the best investment kwao, tutakuwa tunakuza jamii na jamii itakuwa nzuri sana, ambayo pia itakuja kwa kuwasaidia hao wengine ambao wako chini. Padri wazazi kuchangia ni wazazi wengi, unajua hawaishi pamoja pia. Majukumu aidha yamewacha kwa mama ama kwa baba. Kwa hivyo hakuna vile wanafanya kazi pamoja kuweza kuwarekebisha hawa watoto ama kuweza kuwafunza hawa watoto katika njia iliyo njema. Na jambo la pili pia ni jamii yenyewe, jamii kwa jumla, vile wanaangalia masuala ya kielimu. Unajua jamii isipoangalia masuala ya kielimu ni itilie mkazo katika njia iliyo njema, basi kitabia, kimaisha mtu inaenda chini.
Aidha, amewalaumu wazazi kwa kuchangia ongezeko la mimba za mapema kwa kuzembea katika kujitwika jukumu la kuwapa wanao maadili mema, mawaidha na kukosa kukaa nao kufuatilia tabia zao.
Kuna masuala mbalimbali ambayo yanakumba jamii, na swala la kwanza ni wasichana wadogo wale ambao wanapata mimba na wengi wao wanaacha shule, wanakaa na wazazi wao nyumbani. Ningependa kitu cha kwanza kusema ni kukosa maadili katika familia zetu mahali ambapo tuko, kwa sababu familia, wazazi wanakosa yale maadili ya kuweza kuwashauri watoto wao, hasa watoto wasichana. Na watoto wanapotoka, basi hii tabia mbaya inaendelea, ndiposa tunaona mimba za mapema na watoto wengi wanakaa nyumbani, inakuwa kama mzigo pia kwa jamii, ambayo ni kitu swala ambayo tunataka tushughulikie tuweze kuendelea mbele. Kama kanisa tumechukua hatua ya kwanza, na hatua ya kwanza ni kuweza kuwaita hawa wasichana, kukaa pamoja nao na kuweza pia kuwafunza maadili mema katika maishani mwao.
Kasisi huyo alikuwa akizungumza akiwa katika shule ya upili ya Mutuma baada ya kikao cha kuwahubiria wanafunzi hao na kuwaelekeza kutia bidii masomoni, huku mwalimu mkuu Daktari Mary Mulenje na naibu wake Roslyn Minishi wakisema kuwa wanawafunza wanafunzi hao nidhamu na hata kuwarai kushiriki michezo mbalimbali kama njia moja ya kukuza talanta.
Mold our students to be all-round students so that we have students who can fit in society, not through academic excellence alone, no, also through character development, because we realize that education without morals is dead. We know that success in life is based on so many stems. So we are expecting that when we partner with all the stakeholders together, we shall succeed. And Mutoma will be one of the best schools in Kenya.
Academic-wise, we are focused. Our mean score is going high every year because our teachers are self-motivated. Our target is to see the girl child getting her education.